Tabora tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele katika historia hii ya nchi yetu ya Tanzania kwa jinsi ambavyo tumetoa mchango mkubwa katika harakati za kudai uhuru. Lakini vile vile nimeambiwa kwamba boma lile jengo ambalo liko karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa ambalo sasa hivi linatumika na brigedi, ilikuwa ndio makao makuu ya Wajerumani kwa nchi zote ambazo Wajerumani walikuwa wanatawala katika East Africa. Kwa hivyo makao makuu hayakuwa Dar es Salaam au maeneo mengine. Makao makuu ya wakoloni walipokuja kuitawala Tanzania yalikuwa hapa Tabora. Kwa hivyo hata jitihada na kupambana na huo ukoloni, Tabora walichangia kwa kiasi kubwa sana. Lakini pia kuna maeneo ya kihistoria ambapo kulikuwa kuna makambi ya wakoloni katika maeneo ya Kwihara na maeneo mengine ambapo yapo kama hazina ya kihistoria. Sisi Tabora tayari tumetengeneza mpango mkakati wa uwekezaji kwa mkoa wetu. Tumebainisha maeneo yanayofaa kwa uwekezaji ikiwemo ni pamoja na kilimo, lakini vile vile maeneo ya mifugo na kuongeza thamani ya mazao ya mifugo, lakini pia ufugaji wa nyuki, maeneo ya utalii. Sasa hivi Tabora tunayo hifadhi za taifa mbili, hifadhi ya taifa ya Mto Ugala na hifadhi ya taifa ya Kigosi. Lakini vile vile tuna mapori ya akiba ambayo pia yanafaa katika shughuli za uwindaji. Tuna mapori ya akiba 5 katika wilaya yetu. Lakini vile vile tuna maeneo ambayo tuna hifadhi ya misitu ambayo inasimamiwa na wakala wa misitu ya taifa. Kwa mkoa wetu sisi tuna maeneo ya hifadhi ambayo inasimamiwa na TFS zaidi ya hifadhi. Lakini vile vile halmashauri zetu za wilaya zina jumla ya maeneo ya hifadhi ya misitu maeneo 16. Kwa hivyo kwa ujumla Tabora tuna neema kubwa kila sekta. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama wanatabora kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hiyo. Tabora oye! Ndugu zangu wote, ambaye anataka kupanda mbegu ya alizeti aende halmashauri akutane na mkurugenzi, afisa kilimo wa wilaya, atapatiwa mbegu. Watakaoweza kulipa kwa keshi watalipa, watakaochukua kwa mkopo watachukua na wataweza kupewa fomu ya kujaza. Mbegu kilo ni shilingi 3,000. Kwa eka moja unahitaji mbegu kilo 3. Na kilo 3 hizo utapata magunia takribani 10 mpaka 15 ya alizeti yenye ujazo wa kilo 60. Tutumie fursa hii kuhakikisha tunalima na kuweza kupanda mbegu hizi na kufanikiwa. Najua kuna wengine watachukua wataenda kuuza, na sisi tutawabana. Kila aliyochukua mbegu tutapata kuangalia shamba lake. Mimi kuanzia sasa nimeshanunua mabuti na natengeneza, nashonesha lile koti kama la Mwandu lile koti la kuendea shamba. Nikishaweka tutazunguka sisi kuhakikisha kila ambaye ameandikwa amechukua mbegu iwe ni kilo 3, kilo 10, atuonyeshe shamba alilolipanda. Tunataka kuwa na umakini lakini na uthubutu. Baba wa Taifa alisema, naomba nimnukuu, kwamba kila mtu anataka maendeleo, lakini si kila mtu anaelewa na kukubali mahitaji ya msingi kwa ajili ya maendeleo. Na akasema kubwa kufanya kazi kwa juhudi, mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo Baba wa Taifa alionyesha hivyo kwamba sote tunataka maendeleo, lakini kukubali na kuelewa mambo ya msingi ili tufikie katika yale maendeleo. Na ya msingi ndio hiyo juhudi. Juhudi katika kilimo, juhudi katika usimamizi wa mambo mbalimbali ya msingi ambayo tunatakiwa kusimamia, uadilifu, uzalendo ndio utakao tukomboa. Mbali na alizeti tuna michikichi.
Wenzetu wa taasisi ya utafiti wa Tumbi wametueleza wana mbegu za michikichi zaidi ya 2000 hapa, lakini kuna nyingine tayari wameshapeleka Urambo na Kaliua, si ndio? Mmeshapata? Sasa ni juhudi, ni sisi sasa kuanza kupanda mbegu za michikichi. Waziri wa Kilimo alitueleza Tabora tutakuwa miongoni mwa mikoa ambayo itashirikishwa katika kilimo cha kufa na kupona cha michikichi. Sisi tunajua tuna wilaya zetu mbili zinakubali sana michikichi, Urambo na Kaliua. Kwa hivyo tutumie fursa hiyo, na fursa hiyo ni ya kizalendo kwa sababu nchi yetu inatumia fedha nyingi sana kununua mazao ya mafuta. Tuna uhitaji wa tani zaidi ya 400,000. Tani ambazo tunazizalisha nchini ni 200,000. Ndio maana tumesema Tabora, kwa sababu upatikanaji wa mvua kulingana na maoteo ya wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa, tumeambiwa kwamba mvua zitakuwa chache. Kwa hivyo tujikite katika mazao ambayo yatakuwa yanahimili hali ya ukame na mvua chache. Na mazao hayo kama nilivyosema ndio hayo ya alizeti, mazao ya karanga, hata hiyo michikichi, lakini vile vile ufuta, mtama, miogo, viazi, lakini vile vile mazao yetu ya kawaida ya pamba na tumbaku, ambapo na yenyewe ni ya hali hiyo ambayo haihitaji mvua kubwa. Ndugu zangu, najua tumezoea kupanda mahindi, tutafute mahindi ambayo yanastawi kwa muda mfupi. Na naona hapo TARI wana mbegu hizo za mahindi ya muda mfupi. Lakini tujue kabisa kwamba kama tutatumia mahindi ya kawaida tunaweza tusipate mazao makubwa kutokana na hali hii. Lakini tunaweza kuwekeza katika mazao mengine na baadaye tukanunua mahindi. Sasa hivi ukilima karanga utakuja kuuza kilo 2000 mpaka 2400. Ukilima choroko utauza mpaka 2600 na utaweza kununua mahindi. Kwa gunia moja la choroko utaweza kununua hata mahindi magunia 4 mpaka 5. Kwa hivyo tujitahidi, tujipange na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa juhudi, lakini kwa tija kubwa.